Mkuu Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako amewaagiza watumishi wa Kitengo cha Huduma na Ajira TAESA waibue fursa za ajira zilizopo nchini ili kuzitoa kwa Watanzania na kuhakikisha wanafuatilia mawakala binafsi wanaopeleka vijana nje ya nchi kwa ajili ya kazi na ziwe zinazingatia staha na maadili. Ameyasema hayo leo Septemba 14 mwaka 2023 jijini Dar es Salaam wakati alipotembelea kitengo cha huduma ya ajira TAESA na kuwatakia kuboresha usimamizi kwa mawakala binafsi wa ajira ili kutatua changamoto ya baadhi yao wanaowapeleka vijana katika sehemu ambazo utu wao unatwezwa na kukosa staha.
Wiki kila wiki tupate taarifa tumeunganisha vijana wangapi na fursa za ajira, wangapi wamepata fursa za ndani, wangapi wamepata fursa za nje, kwa sababu fursa zipo. Na wakati mwingine sasa unakuta kwa sababu sisi Watanzania wakati mwingine tunakuwa kama vile unaona tu neema Mungu atanishushia, hatuhangaiki sana kujishughulisha. Hata fursa nyingine zinakuwa ziko ndani mwetu, zinachukuliwa na watu kutoka nchi nyingine. Kwa hiyo naomba sana hilo la kuunganisha waajiri na fursa, kuunganisha watafuta kazi na waajiri, hebu tukae. Mimi hapa nimefanya tu kama uchokozi, lakini nyinyi ambao ndio kazi yenu, naamini mtakuwa na mbinu nyingi zaidi za kuibua fursa zilizopo ili kuweza kuzitoa kwa Watanzania. Eneo lingine ambalo nilikuwa nataka kuzungumza nanyi kwa lengo la kuiboresha ni usimamizi wa hawa wakala binafsi wa ajira. Nilikuwa nataka kuonana nao na mimi mwenyewe kuweka msisitizo, lakini sasa hivi imeniambia kwamba mnakuwa mnawapa vibali vya mwaka na ndio mko katika hatua ya kuwapa vibali vingine baada ya mwaka kukamilika. Lakini kumekuwa na changamoto kwa baadhi ya hawa wakala binafsi wa ajira. Unakuta wanawapeleka vijana wa Kitanzania kwenye kazi ambazo kule hazina staa. Sisi tunasimamia kazi zenye staa, lakini wapo ambao wanawapeleka vijana kwenye kazi ambazo wakifika kule kwenye mataifa utu wa vijana wetu unatwezwa. Unakuta kuna mwingine akifika kule hata ananyang'anywa pasipoti yake, kwa hiyo hawezi, anakuwa hana ule uhuru, hata akitaka kuondoka mpaka mwajiri aliyemwajiri aamue. Kwa hiyo tunapaswa kuhakikisha kwamba tunapotoa vibali hivi vya ajira ni lazima tuwasimamie na tujiridhishe kwamba kazi ambazo wanapata vijana wa Kitanzania ni kazi zenye staha, na tusijikite katika hizi kazi ambazo ni kazi za chini. Tanzania pia ina wataalamu wengi tu ambao wanaweza kaenda kufanya kazi nje ya nchi, na wapo wachache ambao wamepata nafasi hizo na wanafanya vizuri. Kwa hiyo nasisitiza sana swala la usimamizi. Ukishampa mtu kibali ni lazima umfuatilie kujua anakitumiaje kibali chako. Kwa hiyo anapokuwa na kibali cha serikali alafu akafanya vitu ambavyo ni kinyume na matakwa ya kile kibali, pale inaonekana kama na serikali imebariki yale anayoyafanya. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Yaani tunakuwa tunafanya kama na serikali inakuwa imebariki, kumbe serikali haijabariki, isipokuwa hakuna usimamizi thabiti wa vibali ambavyo tunavitoa. Kwa hiyo naomba sana tuwasimamie wakala kuhakikisha kwamba shughuli ambazo Watanzania wanaenda kuzifanya nje ya nchi ni shughuli zenye staha.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kitengo cha huduma za ajira TAESA Bwana Joseph Nganga ameeleza kuwa watahakikisha wanapatikana sehemu zote ambazo huwa vijana wanapatikana kwa kuboresha mitandao yao ili iwe na taarifa za kutosha za ajira na za umuhimu kwa kila kijana kuzipata.
Kweli ni kwamba ni eneo ambalo sasa tuna kwa muda mfupi unaokuja tutalifanya vizuri. Moja, lazima tupatikane kule vijana wanakopatikana. Tutawafuata huko huko kwenye Instagram, tutawafuata kwenye Facebook, tutawafuata kwenye mitandao ya kijamii, maana ndiko vijana wanakopatikana, ndiko wanakopatia taarifa zote. Kwenye vyombo vya habari ambavyo vinagusa vijana tutawafuata, lakini kwenye TEHAMA kwa maana kwamba tuna website yetu lazima tuiboreshe. Taarifa zote zinazowahusu vijana hasa kwenye eneo la fursa za ajira, basi tunataka vijana wazipate Kwenye eneo hili. Kwa hiyo eneo hilo mkakati namba moja, kwanza kule unakopatikana vijana sasa lazima tuingie huko na tuwe na taarifa za kutosha kila siku. Na mimi natoa wito kwa vijana sasa waanze kutumia hizo website yetu, lakini poto yetu, ili wa access zile taarifa ambazo ni za muhimu kwao, hasa katika kushindana kwenye soko la ajira, ajira za kimataifa, ajira nje ya nchi zinazojitokeza, ajira kwenye soko la ndani. Sasa tutakuwa tunaziweka kwenye eneo na taarifa zote ambazo ni muhimu kijana akazipata.